Wangwana wa Kakamega, hamjambo? Malava Mlembe, muli balamu, muli moyo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Malava hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, si tulikubaliana? Kwanza mimi nataka niseme poleni sana watu wa Malava kwa kumpoteza rafiki yetu Moses Malulu Injendi. Hii barabara mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Malulu. Mnajua tulifanya na yeye ile barabara ya kutoka kule Ikoli, Kimang'eti mpaka hapa Malava. Si namna hiyo? Wakati ilifika hapo akaniambia, tafadhali hiyo barabara isikwame hapo, tunataka tusukume iende mpaka Samisi, iende mpaka Navakholo, iungane na ile ingine inatoka Kakamega kwenda Bungoma. Si ndio jameni? Na sababu hiyo ndio nilipangana na yeye. Nikamwambia anipatie nafasi kidogo, kwa sababu pale tulikuwa na uchumi ilikuwa imesambaratika. Ikawa ni lazima nipange uchumi kwanza. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa tumeteremsha imekuja 4%. Ile shida ya madola, dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha imekuja mpaka 129. Ile mambo mingi ilikuwa imekwama, nikasema wacha kwanza nimekwamua. Sasa nimepanga vizuri. Sasa tuko na pesa, ndio sababu hiyo nimekuja kutimiza ahadi ya watu wa Malava. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kulikuwa na wengine matapeli, wale jamaa wa ukabila na uongo na chuki na kisirani, walikuwa wanasema hii barabara haiwezi kutengenezwa. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wale watu wale wa manabii wa uongo, watu wa kisirani na ukabila, ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia hii Kakamega, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli jameni? Hii barabara sasa tumetoa pesa 1.6 billion ya kutengeneza hii barabara. Nyie mnanielewa? Na nimemwambia huyu contractor kabla hatujapiga kura 2027 hii barabara iwe imekuwa tayari. Si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Ama mnasemaje watu wa Malava? Tuendelee tusiendelee? Na sio hii barabara peke yake tunatengeneza hapa. Tumetoa pesa karibu shilingi bilioni 5 ya barabara ya Kakamega County. Leo mimi naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Mulugari kuungana na kule Bungoma. Leo vile vile nakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka pale airport ama airstrip hapa Shinyalu kwenda mpaka iungane Chepsonoi kule Nandi, na barabara zingine nyingi hapa katikati, kwa sababu tumesema wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kakamega County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, hii Kakamega lazima tuibadilishe na miradi na mipango ya maendeleo. Leo vile vile nimesimama hapa kwa sababu viongozi wenu, gavana, wabunge wameketi chini na mimi na tukakubaliana bado kuna sehemu nyingi Kakamega County hawajapata stima. Si ni kweli? Si bado kuna area iko giza? Si bado kuna wananchi wengi hawajapata stima? Sasa sikizeni my friends. Sawa sawa. Sasa serikali ya Kenya tumetoa pesa 2.2 billion kuunganisha manyumba ya wananchi 34,000 mpya, tuwaunganishe kwa stima. Musikie vizuri, nimesema 34,000 houses, new households will be connected to electricity in Kakamega County between now and June next year. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tukisukuma stima ifike kila mahali, tunaweka mwangaza, tunaondoa giza, tunafukuza shetani. Ala, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Si tuweke mwangaza, tuunganishe stima, shetani awache kutusumbua, ama namna gani Malava? Na tumekubaliana na kila mbunge, kila mbunge anajua pesa ya constituency yake, na tumekubaliana na kila mbunge atusaidie kutuonyesha kijiji gani haina stima, Sehemu gani haijapata stima, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, ile ubaguzi ilikuweko zamani, hiyo ubaguzi sasa tumeifutilia mbali. Kakamega itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumekwisha kubaliana jameni? Kakamega tumekubaliana. Leo asubuhi nilikuwa kule Butere kwa sababu kuna hospitali ilianzishwa na Oparanya, na huyu ndugu yangu Barasa akakuja akaikamilisha. Leo nimeenda nimeifungua na nimewaambia tayari serikali italeta equipment ya milioni 150 kuweka hiyo hospitali. Watu wa Butere wapate hospitali yao, kuwe na MRI, kuwe na ultrasound, kuwe na CT scan, kuwe na ile mivaa yote inahitajika, kwa sababu tunataka mambo ya matibabu ifike kwa kila kijiji na kila mwananchi apate matibabu mahali karibu na yeye. Tunaelewana? Vile vile hospitali kubwa ambayo iko Kakamega, ile referral hospital iko Kakamega. Sawa sawa, hiyo tu tam ni sawa, lakini ngojea kidogo nipange mambo ya maendeleo, si ndio jameni? Si ndio? Si ndio? Sikizeni watu wa Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa pia referral hospital ya Kakamega. Mnajua Mheshimiwa Oparanya alianzisha hospitali kubwa. Huyu naye Fernandes Barasa akakuja akaisukuma ikafika mahali. Akanitafuta na viongozi wa Kakamega, akaniambia kwa sababu tuko na referral hospital kubwa ya Moi kule Eldoret na kuna msongamano mkubwa kule na kunahitajika pesa nyingi ya kujenga hii hospitali. Mimi nikakubali, nikatoa shilingi bilioni 1 ya serikali ya kitaifa kukamilisha hospitali yenu ya referral ya Kakamega. Pale nikiongea na nyinyi saizi, contractor yuko pale tayari anasukuma hiyo hospitali, kwa sababu mimi nataka hiyo hospitali isaidiane na ile referral hospital iko kule Eldoret, ndio watu wa Kakamega wasiwe wanasumbuka kuja Eldoret. Mambo ya matibabu ile ambayo inatoshana na level 6 ipatikane hapa Kakamega County. Watu wa Kakamega tunaelewana? Mimi sitaki mfunge safari kuja Eldoret ati mnakuja kutafuta hospitali. Mkuje Eldoret mtafute urafiki, mtafute bibi, mtafute biashara, lakini mambo ya matibabu tumalizanie hapa Kakamega jameni. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Sio hospitali ilikuwa imekaa siku mingi. Mimi nawapatia sasa ndani ya miezi 10 nitakuwa nimemaliza hiyo hospitali na nitaweka equipment ya karibu shilingi milioni 500 kwa hiyo hospitali yenu, ndio tuinue iweze kufanya kazi ili tushughulikie mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile hapa tulikuwa na stadium kubwa ambayo ilikuwa imekwama. Sasa hiyo stadium mimi nimekuja nimefanyia ukarabati, nimesema nitawapatia 1.4 billion. Hata contractor tumemlipa last week milioni 100 kwa sababu nimemwambia tunataka hiyo stadium ya Kakamega ya Bukhungu iwe ikamilike before next year, ndio tuhakikisha kwamba wale wachezaji wale watu wa football na wale wengine wote tuwe na stadium hapa ya kimataifa. Vile nimejenga stadium ya Talanta kule Nairobi, vile tumejenga hapa Bungoma, vile saa hizi mimi naendelea kujenga kule Siaya na Kisumu, na vile vile mimi naenda Friday hapa Busia, kwa sababu pia watu wa Busia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium yao, kwa sababu tunataka kuinua Western Kenya, kwa sababu Western Kenya ndio kitovu ya mambo ya kandanda katika taifa letu la Kenya. And we must give the young people of this region the infrastructure, the sports infrastructure for them to develop the talent, the football talent in the Republic of Kenya. Watu wa Malava tumekubaliana jameni? Watu wa Malava tumekubaliana? Tuendelee na hii kazi. Tujenge barabara, tujenge stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, tupange mambo ya maendeleo. Ama mnasemaje? Si tupange namna hiyo? Mimi nataka niwaambie mambo mengine mawili.
Tumepangana mambo ya elimu. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega, elimu ni kitu ya muhimu sana. Usikubali mtoto wako akose kwenda shule. Serikali ya Kenya tunatumia bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize wazazi wote, let us make sure there is no child at home because we don't want to leave any child in Kenya behind. Na ndio sababu mimi nimeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto wetu. Tumesort out ile matatizo ilikuwa kwa CBC, tumeyanyorosha. Ile shida tulikuwa nayo ya walimu hawako shuleni, sasa kufikia Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. The largest employment of teachers in Kenya's history. 100,000 teachers will be hired by January. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto anaenda shuleni akakosa mwalimu. Vile vile tuko na program ya kuongeza madarasa. Vile vile tumehakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha kupitia ile inaitwa New Student Centered Funding Model ya universities na TVET. Tuhakikishe kwamba kuna pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya. Na vile vile mimi nawauliza nyinyi watu wa Kakamega, kila mmoja wenu mjiandikishe kwa SHA, kwa sababu tunataka kuhakikisha maneno ya matibabu isikae vile ilikuwa zamani. Zamani ilikuwa kama wewe ni tajiri uko na NHIF, kama wewe uko na kazi uko na NHIF, kama wewe uko na uwezo uko na NHIF. Wale wananchi wa chini hawakuwa na mpango yeyote. Ndio nimesema tumebadilisha. Sasa tuko na sheria mpya ambayo itamwezesha kila mwananchi awe na pesa asiwe na pesa, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi, aweze kuandikishwa kwa SHA na tuhakikisha kwamba bili yote ya hospitali inalipwa na serikali ya Kenya. Hapa Kakamega mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega 876,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Imebaki watu karibu nusu ya hiyo. Hapa Kakamega mimi nataka niwapongeze kwa sababu you are county number 19 in the whole country among the best performing counties kwa mambo ya SHA. Mimi nataka niwaulize wale ambao hamjajiandikisha kwa SHA, jameni mjiandikishe. Kwanza nyinyi watu wa hapa Malava mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi ni watu mnaniangalia tu bure? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mmejipanga kiasi hiyo. Mwambie jirani wako ambaye hajajiandikisha anaturudisha nyuma. In the last one year, munisikize vizuri. In the last one year, tumetoa pesa ya serikali kupitia Social Insurance Fund na Primary Health Insurance Fund shilingi bilioni 2,100,000 tumepatia mahospitali ya Kakamega County kulipia wale ambao wameenda hospitalini. Mimi nakuuliza wewe mwananchi wa Kakamega, jiandikishe kwa SHA ndio tuwe na mpango yako, tuhakikisha kwamba kuna madawa ya kutosha, kuna madaktari wa kutosha na kuna equipment ya kutosha. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu wa Malava, mnasema tuendelee na maendeleo ama mnataka hawa watu watuletee kisirani ya ukabila? Tuendelee na maendeleo, sio? Tuendelee na maendeleo, sio? Na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere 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 nini, watuambie mpango yao ni gani. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, My friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Lakini sasa mnafikiri nitamaliza hii mkutano bila ya kuomba kura ya Ndakwa? Eh? Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja. Mtanisaidia kunipatia kura ya huyu muungwana? Mtapatia kura huyu muungwana akuja ajenge, amalize barabara hii na mimi, tuunganishe stima na yeye, tupange mambo yenu ya masomo na yeye. Wangapi wanapata kura? Wapi kura ya Ndakwa hapa? Wapi kura ya Ndakwa? Basi asanteni sana. Wacha nimuite rafiki zangu. Wacha kwanza nimuite gavana wetu wa